Semaji, mechi yetu ya tatu imekamilika, lakini pia tunaondoka tukiwa na pointi tatu. Unazungumziaje furaha yako leo?
Unajua Maria, nakosa maneno ya kuzungumza. Kwanza nilikuwa nina pressure kubwa pale juu. Namna ambavyo dakika nikitazama saa zinakimbia, nilikuwa sioni kama tunaweza tukapata bao, lakini baadaye nikasema sisi ni timu kubwa, tupo kwenye uwanja bora Tanzania, tupo uwanja wa nyumbani, haijaisha mpaka iishe. Nikasimama pale juu, kuna watangazaji ambao walikuwa wanarusha matangazo kwenye redio ya taifa, wakasema bana, hii mechi huenda ikamalizika pacha. Nikamwambia hii haijaisha mpaka iisha. Wakati nazungumza hivyo, Ismail Azizi Kada, ball jagala, ball dancer, bao zuri sana anaweka kwenye kamba, tunapata alama tatu. I'm so excited, ni jambo ambalo tulikuwa tunasubiri. Niliwaambia Watanzania, ligi tulianza tarehe 17. Huu sasa utakuwa ni mwendelezo wa kupata ushindi kwenye kila mchezo ambao tutacheza hapa, lakini kwenye mechi zote za nyumbani ambazo tutacheza nje na nyumbani, tukikosa alama tatu basi alama moja. Fountain Gate sio timu ya kufungwa, tumekataa. Tumefuta kufungwa kama ambavyo tumefuta mechi tatu ambazo tulipoteza. Tumeshafuta kufungwa. Kwa salamu ziwafikie Pamba tarehe 23, sio mbali, tunakuja kwenu tarehe 23 ya Novemba, hapo hapo CCM Kirumba. Tunakuja kufanya balaa, tunarudi nyumbani. Niwaambie mashabiki wa Fountain Gate popote pale ambapo wapo, watu wa Manyara, watu wa Babati, tumejipata. Hii timu sio ya kufungwa Maria.
Tumejipata. Exactly. Nikiangalia furaha yako ni kubwa sana. Kama Azizi Kada anakuambia furaha yake ni 99%. Ya kwako ipo vipi? Na unamwambia nini Chukuchuku?
Chukuchuku kwanza nilimuita wakati tunafanya dua pale ya mwisho, nikamwambia njoo fanye dua. Umeona timu iliyokufunga? Nimemwambia Chukuchuku tunachukua alama 6 msimu huu kwake. Tumeshaanza 3 nyumbani, bado 3 kwao. Fountain Gate tumejipata, hatufungwi tena Maria.
Ila njoo nikukumbushe kitu kimoja kabla hujaondoka. KMC walikuja hapa tukawapiga, tukawafuata kwao tukawapiga msimu uliopita. Hii inatutabiria kwamba tukienda kwao lazima tukawapige tena.
Yaani hapa wamekufa, watashindwa kufa kwao kwa timu waliokuwa nayo. Chinja tena tunachinjia huko.
Thank you so much, Semaji. Yes, huyo ni Semaji ameweza kutukamilishia ambacho kimeweza kuhappen siku ya leo, ikiwa tunaondoka na pointi zetu tatu. Come on guys, make sure unatufuatilia kupitia social media zetu ikiwemo Instagram, Twitter, TikTok ama X, lakini pia ili kuweza kuwa updated na kupata zile exclusive interviews, usiache kutufuatilia kupitia mtandao wetu wa YouTube. Kule kuna exclusive interviews kama hizi hapa, lakini pia nyuma ya kamera ni Dickson Oswald ambaye anahakikisha kwamba kila kitu kinakujia on time.